Tumetuma watu hapa, maafisa wa serikali. Maafisa wa serikali nendeni, akiwemo jeshi la zimamoto, maafisa wa jeshi la polisi, maafisa wa madini, watu wa ukaguzi. Mmempiga afisa wangu, kapigwa ngumi, kadondoka chini. Afisa wangu wa jeshi la zimamoto anakwepa mawe. Kazi imeshindikana, wakaondoka. Wakaniletea ripoti, mkuu wa mkoa, kilichotokea ni hiki, tumezuiwa kufanya kazi yetu kwa mujibu wa sheria. Afisa wangu mmoja amefungua jalada, amepigwa na mtu mmoja anaitwa mwenyekiti, sijui mkuu nani, kamanda wa nini, si mgambo wa ulinzi. Kwa hiyo mmetengeneza utawala wenu ndani ya mkoa niliopewa kuutawala. Mimi niliyepewa kazi ya kusimamia utawala wa sheria na ndio mkuu wa serikali hapa, na nimepewa vyombo vyote hivi. Siwezi kukubaliana na uhalifu wa namna hiyo. Siwezi. Askari wangu wapigwe, maafisa wangu wa serikali wanaotimiza wajibu wao kwa mujibu wa sheria wapigwe. Nani anawapa nguvu hiyo? Yuko mkuu wa mkoa mmoja tu kwenye mkoa huu, ni mimi. Yuko DC mmoja hapa. Ni nani aliyejipa mamlaka yetu sisi hapa miongoni mwenu? Nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Nchi haiendeshwi kwa matakwa ya watu wachache. Nchi haiendeshwi na vikundi vya wahuni wanaokaa wanaamua hapa mapato hayakusanywi, tuwaache. Vyombo vya serikali visiingie, tuwaache. Kodi ziibiwe, tuwaache. Madini yaibiwe, tuwaache. Hakuna utaratibu wa namna hiyo katika nchi. Haikubaliki duniani, haikubaliki mbinguni, haikubaliki popote, na haitakubalika wakati mimi nikiwa mkuu wa mkoa huu. Watu wanakufa, tunakuja kukagua, hamtaki. Viongozi mnazuia ukaguzi, dhahabu zinaibiwa, mnazuia vyombo kufanya kazi yake. Halafu nataka mimi nije nicheke hapa? Rais amenipa kamati ya usalama ya kazi gani? Kama kuna watu wanakufa, kuna watu wanaibiwa, mali za serikali, kodi za serikali zinaibiwa, maofisa wa vyombo vya kiserikali wanapigwa, wanashambuliwa. Kamati ya usalama maana yake ni nini? Majeshi niliyopewa kwa ajili ya kusimamia utawala wa sheria kazi yao ni nini? Huwezi kucheza na serikali jinsi unavyojisikia wewe. Mkuu wa wilaya amefanya juhudi hapa, anawaita njooni, mnamkaidi. Na wengine wanasema wewe mkuu wa wilaya ile hauliwezi, liko juu. Juu wapi? Hatuwezi kukubali watu wachache wakatengeneza utawala wao haramu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haiwezekani. Kwa hali hii, kuanzia leo shughuli za uchimbaji zinasimama. Natoa wiki mbili, afisa madini na timu ya wakaguzi, vyombo vya ulinzi na usalama vinavyohusika na kukagua madini, mje mfanye kazi yenu, mkague machimbo haya, na ndani ya wiki mbili mniletee taarifa na kamati yangu ya usalama juu ya hali mlioibaini na mlioiona na ushauri wenu na mapendekezo yenu.